شيء فاعلا ما يريد بقبضتك يا إلهي أنا وكل العبيد.
خالقا كل شيء فاعلا
ما يريد
بقبضتك يا إلهي أنا وكل العبيد.
من حبك يا مليكي ألا فهبني مزيد، أنعشت روحي وقلبي فالعيش معك سعيد، فإن تكلم شعري بدوت فيه فريد، وكل خوفي وهمي أن أغدو عنك بعيد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Tumekutana tena katika somo letu la pili la kitabu cha Intabih Dinuka fi Khatar. Na katika darasa lililopita somo la kwanza tulisoma tukakoma katika sual al-ula, as-sualu al-awwal, swali la kwanza. Leo inshallah tutaanza katika suali namba 2, tuende mbele. Lakini kabla ya kuingia katika suali namba 2, tufungue kurasa ya nyuma kidogo, kuna mahali tuparekebishe. Kurasa ya nyuma katika pale amma ba'd, katika amma ba'du falaqad kathurat at-tasaulatu, tuiona hiyo sehemu. Kule mwisho kumeandikwa hatta yashula ala tullabil ilmi almubtadiina alilmamu biha wa fahmuha. Alilmamu biha fahmuha, utarufaisha ilmamu na fahmu kwa sababu ni fa'il za yashula, na katika darsa iliyopita hatukuwa tumefanya hivyo. Kwa hiyo tumeirekebisha hiyo sehemu ili kwa faida yetu sote katika somo hili. Leo tuanza katika suali nambari 2. Suali inasema madha yadrusu ilmu tauhidi? Madha yadrusu ilmu tauhidi? Inafundisha nini elimu ya tauhid? Tunataka tujue ilmu ya tauhid ni kitu gani ambacho inafundisha. Yadrusu ilmu tauhidi al-atiya, yafundisha elimu ya tauhidi haya yanayokuja. Jambo la kwanza, dhatullah, dhati ya nani? Mwenyezi Mungu. Min haithu ma yajibu lillahi wa ma yastahilu alayhi wa ma yajuzu lahu, kutokamana na kuyajua yale ambayo yanapasa kwa Mwenyezi Mungu na yale ambayo ni muhali juu yake na ambayo yanafaa kwake. Kwa Mwenyezi Mungu mambo ni mangapi? Matatu: ma yajibu wa ma yastahilu wa ma yajuz. Mambo gani ambayo ni wajib, ambayo ni muhali, na yapi ambayo ni jaiz? Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza ambalo tunalisoma katika ilmu ya tauhid. Jambo la pili, dhatu rusuli, dhati ya mitume, min haithu ma yajibu wa ma yajuzu wa ma yastahilu alaihim, kutokamana na kuyajua yale ambayo yanapasa na ambayo kwamba yanafaa na ambayo kwamba ni muhali juu yao. Katika mitume wa Mwenyezi Mungu mambo pia ni mangapi? Matatu.
Kuyajua yale ambayo ni lazima kwa mitume na yale ambayo yanafaa kwa mitume na yale ambayo ni muhali kuwepo kwa mitume. Sawa sawa, jambo hilo nalo pia tunalisoma katika ilmu at-tauhid. Jambo la tatu, al-umuru sam'iyatu, mambo yaliyosikiwa. Al-umuru as-sam'iyatu, mambo yaliyosikiwa. Ai, anapendelea al-umuru, mambo alwajibu al-imanu biha, ni ambayo ni lazima kuyaamini mambo hayo. Anapendelea mambo ambayo ni lazima kuyaamini mambo hayo. Min ghairi an naraha, pasi na sisi kuyaona. Min ghairi an naraha, pasi na kuyaona. Mithlu aljannati wan nari, mfano wa pepo na moto. Wa adhabun wa naimu lqabri, na adhabu na neema za kaburini. Wasiratu walkautharu, na sirati na kauthari. Walmizanu, na mizan, ilah, mpaka mwisho. Kwa hiyo mambo ambayo tunayasoma katika tauhid kwa ujumla ni mambo mangapi? Matatu. Dhati ya Mwenyezi Mungu, kuyajua yanayopasa, yanayofaa na ambayo ni muhali. Dhati ya mitume, kuyajua yanayopasa, yanayofaa na ambayo ni muhali. Na al-umuru sam'iyat, mambo yaliyosikiwa. Ai al-umuru tumerufaisha, alwajibu al-imanu biha, na waweza pia kunasibisha al-umura alwajiba al-imana biha. Sawa, mambo ambayo ni lazima kuyaamini bila kuyaona, kama pepo, moto, adhabu ya kaburi, starehe zake, sirati, kauthar, mizan, namna hiyo. Haya pia huwa tunayapata katika nini? Tauhid. Kwa hiyo unapomsikia mtu yasema mimi nasoma tauhid, maana yake ni kwamba anasoma kuyajua haya mambo sampuli tatu. Haya mambo sampuli tatu ndiyo mambo ambayo tauhid inayazungumzia. Na hata nyinyi mukipima na mukikumbuka, kuanzia tauhid za nyuma ambazo tunazisoma zinazungumzia haya mambo matatu: ma yajibu fi haqqihi ta'ala 20 sifa, wama yastahilu, si ndio? Wama yajuzu. Kisha tuingia kwa mitume, sawa, ma yajibu fi haqqi rusuli, ambapo ndo zile utapata alfatana sijui nini, sawa sawa, utakuja wama yastahilu wama yajuzu. Kisha utakuja kwenye mambo ambayo ni sam'iyat. Haya mambo matatu ndiyo mambo yanayokusanywa katika neno gani hilo? Tauhid. Limekusanya mambo haya matatu. Anatuambia mwenye kitabu, amma masailul quburi, amma masala ya makaburi, watawassuli, na masala ya kutawassal, wal istighathati, na masala ya istighatha, kutaka kuokolewa, falaisat min umuri tauhid, si katika mambo ya tauhidi kabisa. Mambo haya na mfano haya, tawassul, istighatha, sijui nini, haya mambo si tauhidi. Haya mambo si nini? Tauhidi yazungumzia vitu visivyokuwa hivi. Na pengine aweza kuja mtu akakwambia, utasema vipi mambo haya si tauhidi, wakati watu waenda makaburini wakaomba makaburi, kama mnavyosikia mara kwa mara baadhi wakisema hawa ni wenye kuabudu makaburi, ubadul qubur. Lakini hayo maneno wanayasema kulingana na mtizamo wao, na siku zote hauwezi kumzuia mtu awe na mtizamo wake. Kuwa na mtizamo wako, lakini swali ni mtizamo wako ndivyo nilivyomaanisha mimi? Mimi nimemaanisha vingine, wewe ukaona kwa mtizamo wako hivyo, basi wewe endelea na mtizamo wako, lakini na mimi nakueleza nilivyomaanisha. Ukitaka kuniamini kwamba hivi ndivyo nilivyomaanisha, niamini. Kama hutaki, waona uendelee kuniita hivyo, wewe endelea, lakini Mwenyezi Mungu ndio hakimu baina yetu. Sawa sawa, Mwenyezi Mungu ndio hakimu baina yetu.
Lakini hakuna Muislamu anayekwenda makaburini kwa ziara kwa lengo la kwamba naenda kumuomba maiti. Sasa huyo ni Muislamu namna gani? Na mpaka wewe ulazimishe nyinyi muabudu makaburi, maabudu. Sasa watulazimishia nini? Hivi na wewe siku utakapotoka kwenda maziarani tukuite? Na ni makosa utuhukumu kwa makosa ya wengine. Si kwamba katika dini watu wote wamesoma. Yawezekana ikawa kuna watu huenda wakafanya ambayo sio sawa sawa, kisha alafu wale wakasababisha tuambiwe sisi. Kwa ni makosa utuhukumu kwa mambo ya wale. Sijui kama tunafahamiana vizuri. Masala ya kaburi, masala ya kutawassal, masala ya istighatha, haya hayamo katika masala ya tauhid. Tauhid tumeshasema masala yake ni mangapi? Matatu. Hiyo ni suala namba 2 imemalizika. Suala namba 3, ma hiya kalimatu tauhidi? Ni kipi kilma cha tauhid? Kilma ambacho mtu akikisema anao tauhid, huyo tayari ameshakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hichi kilma ni kipi? Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, basi jua, annahu, kwamba amri na shani, la ilaha illa Allah, hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kilma hichi cha la ilaha illa Allah ndiyo kalimatu tauhid. Anayekisema ni haramu wewe kumfanyia jambo ambalo ni haramu kumfanyia Muislamu mwenzako. Lile ambalo wewe ni haramu kunifanyia mimi, ni haramu umfanyie mtu aliyekisema sasa hivi, hata kama alikuwa kabla ya hapo hajakisema miaka yake yote. Sijui mwanielewa? Tunafahamiana hapo vizuri? Anayesema sasa hivi, mtu ana miaka 80, miaka yote hajatamka hichi kilima, akaja hapa sasa mbele yetu, mimi nimekuja na nakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni haramu wewe umfanyie jambo ambalo ni haramu kunifanyia mimi ambaye kuanzia nizaliwe ni Muislamu. Tuelewana vizuri? Kwa sababu hichi ni kilima cha tauhid ashakisema. Wewe na yeye nyote mmekuwa watu wa tauhid. Tuko pamoja hapo? Haufai kumfanyia jambo. Na hata ukienda ukisoma katika hadithi za Mtume pia utaona maana hii hii ninayoisema. Ule sahaba mmoja alipomfuata adui mpaka mwisho akamshikia upanga kummaliza. Yule adui akatamka tauhid, akasema la ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yule bwana akamua hivyo hivyo. Alipokuwa Mtume akielezwa, ilipotajwa hilo jambo, Mtume alikasirika, akamuuliza akataltahu ba'da an qalaha, umemuua baada ya kukisema kilma cha tauhid cha la ilaha illa Allah? Yule akasema Rasulullah, amesema kwa kuogopa upanga. Mtume anambia tena mara pili, akataltahu ba'da an qalaha, wewe wamuua mtu baada ya kusema hilo neno. Rasulullah, lakini amesema umemuua baada ya kusema. Mtume alirejelea hilo neno sana, alirejelea takriban mara tatu. Yule bwana mwisho akamwambia Mtume, ya Rasulullah, akasema vile vile amesema kwa kuogopa upanga. Mtume alimuuliza swali la mwisho, hal shakakta sadrahu, ulimpasua kifua chake ukaangalia ndani ukaona amesema kwa sababu ya ogopa panga, ulikipasua? Bila shaka hakukipasua, lakini anavyojibu ni kama aliingia ndani ya moyo wake, akamchunguza akaona huyo ogopa upanga huyo. Wewe hukutumwa kuchunguza mambo ndani ya nyoyo za watu. Tulisoma hadithi mlipokuwa awal mutawassita, inni lam umar an unqiba quluba nnas wala ashuqa sijui butunahum, kitu kama hivyo. Mimi sikuamrishwa kuzubua nyoyo za watu, manake nipasue moyo niangalie ndani. Mtume asema sikuamrishwa kazi hiyo, na ikiwa mtume akuamrishwa, wewe je? Pia hufai. Kwa hiyo mtu akishatamka ni muwahid kama wewe. Hichi ndio kilima cha tauhid. Na hadithi za sampuli hiyo, Mtume kuambia watu kwamba mtu akisema la ilaha illallah ni ndugu yako, ziko hadithi kadha wa kadha. Sawa sawa. Kwa hiyo kilima cha tauhid ni kipi? Ni la ilaha illa Allah.
Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu, nimeamrishwa, an uqatila nnasa, niwapige vita watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka wakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi hapana jinsi ya mola apasiyekuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na kwamba mimi ni mtume wa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadithi pia yatilia nguvu hii aya tulioisoma ya fa'lam annahu la ilaha illa Allah, yatilia nguvu kwamba ni kweli kilma cha tauhid ni la ilaha illa Allah, ongezea na Muhammadun Rasulullah. Mtume amesema nimeamrishwa mpaka watu wapige shahada na wapige vita. Fa idha qaluha, basi zama watakapokisema kilma hicho, asimu minni dimaahum wa amwalahum, watazihifadhi kutokana na mimi damu zao na mali zao. Hapo mtu akipiga shahada amehifadhi damu yake, haitomwagwa tena. Akipiga shahada amehifadhi mali yake. Sawa sawa. Mtume asema illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Yale mambo ambayo mtu akiyafanya huwa ameihalalisha damu yake, ameihalalisha mali yake. Kwa hiyo ukisema tauhid umehifadhi hizi, lakini ukiyafanya yale itakuwa umehalalisha we mwenyewe. Ndio maana ya illa bihaqiha. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao ni juu ya nani? Mwenyezi Mungu. Bimaana wako watu wanaweza kusema la ilaha illa Allah na wakawa haikuwatoka moyoni. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Mtu aweza sema kwa ulimi lakini bado moyoni hajamaanisha. Sawa, hisabu yake iko kwa Mungu, si kwako. Wa hisabuhum ala Allahi, hisabu yake iko kwa Mungu. Lakini kilma cha tauhid ni pale mtu anaposema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyo ni muwahid kama wewe, ameshaihifadhi damu yake na mali yake. Baada ya hapo mengineo hisabuhum ala Allah. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na al-Imamu al-Bukhari wa Muslim kama ilivyoandikwa hapo. Twende sini ya nne. Kam aqsamu ilmi tauhidi, ni vingapi vigawanyo vya ilmi ya tauhid? Hapo swali ya nyuma, swali ya tatu, tulikuwa tumeulizwa ni kipi kilma cha tauhid, si tumesha kijua? Swali ya sasa ni gani? Ni vingapi vigawanyo vya ilmu ya tauhidi? Hii tauhidi hii ina vigawanyo? Twaweza tukasema kuna tauhidi hii, kuna tauhidi hii, kuna hii, kuna ile, kuna ile. Je, inagawanyika? Kilma tushakijua taban. Je, twaweza kuigawanya? Anatujibu, laisa liilmi tauhidi aqsamun, haina elimu ya tauhid vigawanyo, haina vigawanyo kabisa. Na hapa ni sehemu ya kwanza ambayo tumetofautiana na ndugu zetu ambao kwamba kwao wao tauhidi wameigawanya katika makundi matatu kama ambavyo tutakuja kuielezea mbele. Kwetu sisi tauhid haina vigawanyo, na nikisema kwetu sisi na kusudia kwetu sisi Ash'ariyya na Maturidiyya. Sawa sawa, sisi ni Ash'ariyya, Maturidiyya ndio akida yetu tunaofuata kwao. Tumeelewana? Kwa hiyo nikisema kwetu sisi, usije ukaona kwetu sisi Swalihina ukaona kumbe ni hapa Swalihina tu. Ni kwetu sisi Ash'ariyya, kwetu sisi Maturidiyya. Sawa, Ash'ariyya na Maturidiyya, ilmu ya tauhid haina vigawanyo, lakini wengineo wamegawanya, wakiwemo kama hawa ndugu zetu wametuambia kwamba tauhid kwa wao ziko ngapi? Tatu. Kuna tauhidu ar-rububiyya, kuna tauhidu al-uluhiyya na kuna tauhidu al-asma'i was-sifat. Sisi katika haya twapingana nao vikali mno, kwa sababu haya hayapo, haya hayapo, lakini kwa ijtihadi zao wamefanya, wahisabuhum ala Allah.
Lakini si itikadi yetu. Kwetu sisi tauhid haina nini? Vigawanyo. Na nafikiri mshasikia hawa wakiyazungumza sana, haitokuwa labda tumezusha kwamba tauhidi ni tatu. Lakini kuna nukta hapa mimi nitaka niongeze kabla niendelee mbele. Kuna nukta nitaka niongeze. Hizi tauhid walipoziweka tatu zilikuwa na malengo. Wao wamefanya istinbatati katika Qur'ani namna hiyo, wakapata kwamba kwa maneno haya kuna tauhidur rububiyya, kwa maneno haya kuna uluhiyya, na kwa maneno haya kuna tauhidul asma'i wasifat. Istinbatu yao. Na hata sisi pia tunapofanya istinbati wao tukatalia, kama istinbati ya maulidi. Hata sisi pia tumesoma aya hii tukaona hapa kuna maulidi, tukisoma hii kuna maulidi, tusoma hapa tukafanya maulidi, utuambia hiyo yenu, lakini hao wao wenyewe waona wahisabuhum ala Allah, Mungu ndo atakayekwenda kutuhukumu. Nukta ambayo nataka niongeze ni hii. Hizi tauhid tatu waliziweka, lengo kubwa ni kututoa sisi katika muwahidun, wabakie wao, na tukitaka kurudi tuwe muwahidun tena lazima turudi tuwe vile ambavyo wao wametaka, kwa sababu tushatolewa, waliobakia wao, kwa tuko nje. Tukitaka kurudi ndani inabidi turudi tuwe vile ambavyo wao wako wanavyotaka wao. Sijui kama mnanifahamu. Lengo la hizi tauhid tatu ukisoma katika vitabu vao, lengo ni kututoa sisi. Hebu zisikize unielewe. Tauhidur rububia maana yake ni pale wewe unapokubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu, ndiye anayeruzuku kila kitu, ndiye anayemiliki kila kitu, ndiye anayefisha, anayehuisha. Yani Mwenyezi Mungu ndio kila kitu anayekipeleka. Mafhumu hiyo ndio inayoitwa tauhidu ar-rububiyya. Mmenielewa hapo? Haya. Tauhidi hii ya kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ndio anayefanya kila kitu, wao wanasema kwamba hata makafiri walikuwa nayo. Hata makafiri pia, hata kabla ya mtume, tauhidi hii walikuwa nayo. Walikuwa ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi? Allah. Nani anayekuruzuku? Allah. Nani anayehuisha na kufisha? Allah. Nani mmiliki wa kila kitu? Allah. Kwa hiyo walikuwa wanakubali kwamba Mungu ndo kila kitu ama hawakubali? Wanakubali. Kile kitendo cha kukubali ndio tauhidu ar-rububiyya. Mmenielewa mpaka hapo? Haya. Hii tauhidu ar-rububiyya sasa, wao wanarudi wanasema haisaidii kitu. Ukiwa nayo bado haija kusaidia, kama ambavyo wale makafiri walikuwa nayo lakini haikuwafanya nini? Haikuwasaidia, wametiwa motoni. Na ilikuwa ukiwauliza nani aliumba kila kitu, atakwambia ni Allah. Mbona atuwe motoni? Sababu haisaidii. Tuko pamoja mpaka hapo? Ipi inaosaidia? Inaosaidia ni hii ya kwanza, rububia, uichanganye na uluhia. Uichanganye na nini? Uluhia. Uluhia sasa maana yake nini? Maana yake ni pale kwa ufupi, yani unapokubali kumwabudu huyo uliyesema mwanzo ndiye aliyefanya kila kitu. Pale mwanzo kwenye rububia, wewe si umesema Mwenyezi Mungu ndo aliumba kila kitu, Mwenyezi Mungu si umesema hivyo? Je, waabudu nini? Ukisema huyo aliyefanya hivyo ndo ninayemwabudu, maana yake una na uluhia wewe. Ukisema huyo aliyefanya hayo yote mimi siabudu, naabudu chingine, uluhia huna. Kwa hiyo anayeabudu chingine atatiwa wapi huyo? Motoni. Hivi ndivyo walivyokuwa makafiri. Wao wanasema makafiri ukiwauliza aliyeumba, anayehuisha, anayefisha, ambao hiyo ni tauhidur rububia, ni nani? Watakwambia ni Allah. Ukirudi ukiwauliza tena, haya, huyo aliyefanya hivyo mamwabudu? Watakwambia haa, tuabudu masanamu. Kwa hiyo huku wana tauhidur rububia, huku hawana tauhidul uluhia. Ndio maana akakwambia tauhidur rububia peke yake haisaidii, mpaka uwe na tauhidul uluhia.
Sasa maneno yangu ya kwamba lengo lao ni kututoa sisi, nukta iko wapi? Nukta iko hapa. Waliposema hivi wamemaanisha ya kwamba sisi hatuko katika watakaookoka na adhabu. Hatuko, sisi hatuokoki na adhabu. Kwa nini? Kwa sababu sisi pia twakubali Mwenyezi Mungu ndo aloumba, Mwenyezi Mungu ndo alo hivi. Tukiulizwa na kuabudu mamwabudu nani? Watatuambia maabudu makaburi. Wale makafiri wakiulizwa kuabudu mamwabudu nani? Watajibu masanamu. Na sisi tukiulizwa makaburi. Kwa hiyo sisi na wale makafiri tuna rububia, lakini sote hatuna nini? Uluhia. Hii ni tauhidi, lengo lake lilikuwa ni kututoa sisi, tutolewe katika watu wenye tauhidi. Na ndio maana ikawa ukisoma historia, damu zilihalalishwa, damu zilimwagwa, watu waliuliwa, kisa tu hawana tauhidul uluhia, wana rububia peke yake. Sijui kama mnanifahamu vizuri. Wana rububia, hawana uluhia. Uluhia ndio inaosaidia. Hii ni imewekwa kututoa sisi, tukishatoka sasa tutataka turudi. Kurudi kwetu itabidi tufanye nini? Tuseme sasa jamaa uluhia tunayo, hatuabudu tena makaburi. Sasa regeeni nyinyi, sasa mshakuwa na tauhidi. Tuko sasa nyinyi mna tauhidul uluhia na mna tauhidul rububia. Mna rububia na mna uluhia. Nyinyi sasa mnazo. Ndio maana tukasema hizi tauhid hazipo. Na haya mambo mbele nitayafafanua moja baada ya moja. Kwa nini hazipo? Kwa nini sivyo? Umefahamu? Na haitokuwa kwa maneno yangu, itakuwa kwa maneno ya wanazuoni kama tutakavyosoma hapa na nukta zingine tunazoziongezea ongezea. Lakini kaa ukijua kwamba hizi tauhid tatu lengo lake ni kututoa sisi. Ibn Taymiyyah katika fatawa yake, maneno miongoni alioandika, ameandika hii tauhid uluhia, yani ile ya kumwabudu Mungu, hii ndio iliyotofautisha baina ya waumini, baina ya muwahidina na mushrikina. Hii ndio iliyotofautisha. Ukitaka kumjua mtu anayekubali Mungu ni mmoja, ana hini. Ukitaka kumjua mtu hakubali kwamba Mungu ni mmoja, hii hana. Na wao wanatuambia sisi tuabudu makaburi. Ukimsikia mtu yatuambia tuabudu makaburi, jueni maana yake sisi ni washirikina. Na ukishambua wewe waabudu kaburi, ni kwamba waabudu Mungu tena? Ha? Ukishambua wewe waabudu kaburi, wewe ni mushrik. Na ukishambua ni mushrik, ndio pale damu yako ni halali, vitu vyote vinafuatia baada ya hapo. Sawa sawa. Na ndio maana wao hawatuoni sisi Waislamu, lakini wahisabuhum ala Allah. Umefahamu? Tayeb, anatuambia laisa liilmi tauhidi aqsamun, ilmu ya tauhid haina vigawanyo, bal huwa kalimatun wahidatun, bali ni kilma hichi. Kilma chenyewe ni gani? Hiya shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Wadalilu, dalili ya kwamba tauhidi ni hichi kilma, an Anas ibn Malik, kumpokea Anas bin Malik, an Rasulillah, kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal ma min abdin, hakuna mja yoyote, yashhadu, anayekiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa haramahu Allahu ala nnar, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamharamishia juu ya nini? Moto. Ukishapiga hii shahada, Mtume asema Mungu atakuharamishia moto. Swali, mbona Mtume hakuigawanya? Mbona Mtume hakusema ukipiga hii ufuatishe hii, ukipiga hii ufuatishe hii? Kwa sababu hizo haziko. Kwa sababu tauhid kilma ni hichi kimoja. Ukikipiga we Muislamu, we ni muwahid, na kwa kuwa we ni muwahid, Mwenyezi Mungu atakuharamishia moto. Sawa sawa. Na haya maelezo na haya maneno yana maelezo mengi sana, lakini kwa kuwa na kipindi chetu pia nacho ni kifupi kifupi, hatuyazungumzi yote, lakini kadri tunavyosonga mbele tutazidi kuyabainisha. Kama leo tumetaja tauhidul rububiyya na uluhiyya, asma wa sifati hatukuitaja kwa sababu ya kubanabana muda, lakini kila tukienda mbele tutataja insha Allah. Rawahu Muslim. Hadithi imepokewa na nani hiyo? Imam Muslim. Swali ya tano na ya mwisho ambayo tutafungia nao darsa yetu ya pili, ma hukmu taksimi ilmi tauhidi, ni ipi hukumu ya kuigawanya elimu ya tauhid? Ikiwa tushajua tauhid haina vigawanyo, Si ndio swali ya pili hiyo? Tauhid haina nini? Vigawanyo. Swali yetu ya leo ya pili. Je, wale wanaogawanya hukumu yao ni nini? Kimtizamo wetu. Nikisema hukumu si kwao, kwa wao wenyewe ni sawa. Kimtizamo wetu tunatizama vipi kile walichokifanya? Je, twakitizama kwamba kinafaa ama twakitizama hakifai? Na tukikitizama kinafaa, inatulazimu tukifuate kwa sababu kinafaa, lakini kwa kuwa hakifai ndio maana hatukifuati. Na sisi hatukatai kukifuata kitu ila tuna dalili, na twakifuata kitu pia kwa sababu tuna dalili. Nahnu abna'u dalil haithu ma mala namil, kama wanavyosema wenyewe. Kugawanya tauhid hukumu yake ni nini? Anajibu, hukmu taksimi tauhidi bid'atu dalalatin. Na katika vitabu imekoseka, imeandikwa bi'atu, badilisha baada ya be uongezee na dal iwe bid, alafu ndio atu. Hukumu ya kugawanya ilmu ya tauhid ni bid'a, tena ni bid'atu dalala, bid'a ya upotevu, bid'a ya upotevu kabisa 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 kabisa. Na bid'a mukisikiza katika clip zao, maneno yao, mukisoma kwenye vitabu vao, hawakubali kwamba kuna nzuri. Bid'a zote ni mbaya. Bid'a zote ni nini? Ila hii wanaiona ni nzuri, lakini wakiwambeleza watu wanasema zote ni mbaya, lakini hii wanaiona nzuri. Ni mbaya vile vile. Kama zote ni bid'atu dhalala, hii pia ni dhalala. Wa kullu dhalalatin fi nnar. Kwa nini sisi twaona kwamba hii ni dhalala? Huu ni mtazamo wetu sisi. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu kitendo hichi cha kugawanya tauhid mukhalifun lilkitab, kimekhalifiana na nini? Kitab. Quran haikugawanya. Wewe ukigawanya umekhalifiana na nini? Quran. Wa sunna, na imekhalifiana na nini? Sunna haikugawanya. Wewe ukigawanya umekhalifiana na sunna. Kwa hiyo twasema ni bid'atu dhalala kwa sababu imekhalifiana na kitabullah na sunnatu rasulillah. Na kama mtu yuwakataa atupe hayo maandiko yaliyofanya hivyo, hatoyatoa zaidi ya kwamba atakupa tu istimbat, atakwambia qul a'udhu bi rabbin nas, rabbi ni rububia, maliki nas, ilahi nas ni uluhia. Itakuwa ni hizo istimbatati tu. Mungu alisema hivyo, na hizo istimbatati zina majibu yake. Hizo istimbat zenyewe bado hazijanyooka. Na mimi nina swali, ukiwa wajenga nyumba, sehemu muhimu ya kuichunga uipe haki yake ni sehemu gani? Msingi ama kule juu? Msingi. Sasa ukiharibu msingi umeharibu kila kitu. Na msingi wa Uislamu ni nini? Tauhid. Ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukiharibu tauhid wewe, ukiharibu tauhid umeharibu kabisa. Na ndio maana hatutaki mtu atuletee istimbatu katika tauhid. Tauhid haitaki istimbat. Tauhid ni vile alivyofunza Mtume. Mtume alifunza hivyo. Wapi Mtume alisema kuna hiyo rububia, kuna sijui asma sifat, kuna sijui uluhia? Wapi? Katika tauhid usitie istimbat, taribu. Umeelewana sio? Yule fundi anayekuja nyumbani kwako wakati wajenga ana maneno mengi ya ufundi ufundi, sijui hapa sijui nini kwenye msingi. Yule fundi yule na hana hata kibali, ataka kuvunjia nyumba. Wewe shika yale maneno salama. Sawa sawa. Maneno salama ni yapi kuliko uwe na tauhidi yako ambao ina mashaka, umefuata istimbati ya huyu na huyu, mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa. Mtume hakuyafanya hayo, hakugawanya chochote, Qur'an haikufanya. Ndio maana tukasema ni bid'atu dhalala, ya upotevu. Mbali na kwamba imekhalifiana na Qur'an na Sunna, walam yathbut fil Qur'an, haikuthubutu katika Qur'an kabisa, wala ani rasul, haikuthubutu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ani salafi salihi, wala haikuthubutu kutoka kwa salafi salih, alqurunu athalathatu alula almufaddala, hakuna kitu hicho.
Miaka 300 ya kwanza ambayo Mtume aliishuhudilia kwa ubora, kitu hicho hakuna. Masala ya kugawanya ilmu tauhid yalikuja takriban karne ya 7 katika wakati wa Ibn Taymiyyah. Katika wakati wa Ibn Taymiyyah. Na tukiwa tusoma al-yawma akmaltu lakum dinakum, tuambiwa sijui mbona mlete maulidi wakati dini ishakamilika, na nyinyi mbona mlete tauhid wakati ama al-yawma akmaltu dinakum kwenye maulidi tu, pia hapo dini imekamilika, mbona mlete vigawanyo? Itikadi yetu al-Ash'ira pamoja na Maturidiyya, sawa sawa, itikadi yetu ni kwamba tauhid ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na haina vigawanyo. Na anayegawanya hukumu yetu tunayompa, twamwambia ulichokifanya ni bid'atu dalala. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Qur'an haiko, kwenye hadithi haiko, kwenye Qur'an haikuthubutu, kwa mtume haikuthubutu, na kwa wema waliotangulia pia haikuthubutu. Wallahu wa rasuluhu a'lamu bis-sawab.